Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji. Tunaongelea juu ya confusion. Confution imeharibu nchi. Confusion imeharibu kanisa. Confusion imeharibu ndoa. Utakuta watu hawajielewi. Ukisoma katika kitabu hicho cha Mambo ya Walawi, Leviticus 18 verse 1 to 24, utaona maajabu. Watu wamefanya vituko. Watu wamechagua njia ambayo si nzuri. Njia zote ambazo Mungu alikataa watu wasiendee, hizo ndio njia ambazo watu wameamua kupitia. Hizo ndio njia ambazo hata viongozi wa taifa wameamua kupitia. Hizo ndio njia ambazo watu wamechagua. Itakuwaje? Maana mwenzangu, usipotazama vizuri, utaingia kwa shimo ambalo ni baya, kwa kuingizwa na raha yako ya mwili. Maana ukitazama vizuri, constitution, katiba zetu zimetupendelea. Katiba zetu zimewekwa kwa njia ya tamaa ya kimwili. Jinsi mwili unavyotaka ndivyo katiba zetu zimeandikwa. Sababu, kwa mfano, katiba zetu zinasema kwamba mtu anaweza kaoa hata mnyama, mtu anaweza kaoa mwenzake, mume mwenzake ama mke mwenzake, mtu anaweza kavaa jinsi anavyopenda, mtu ako na haki zake, mtu hataki kwenda kwa zile haki na sheria ambazo Mungu amemwekea. Mwanadamu amehepa hizo, amesema no, hizi za Mungu hazifai. So akararua hiyo chapter, akaondoa, akasema Mungu, wewe na katiba zako kaa nazo. So for now nchi inateseka, kanisa linateseka, familia inateseka kwa sababu ya confusion. Mwanadamu hajui atafanya nini, na kwa njia hii hatuwezi tukajikwamua. Kwa njia hii tutazidi kumwaga damu. Kwa njia hii ajali nyingi zitatutokea. Kwa njia hii watu watakufa. Kwa njia hii watu wengi wataandamana tu bila kuelewa. It is not matter of protesting. Hakuna njia. Sio eti unaweza ukaandamana ukasaidia. Sio eti unaweza ukakaa sehemu ukasaidia. Njia ni umrudie Mungu. Njia ni ugeuke, uachane na hizo vituko unazosema ni haki yako. Maana mwanadamu anaposema ni haki yake, Mungu humwacha. Mwanadamu anapotafuta haki yake kwa kufidia mambo ya mwili wake, Mungu anakuacha. Tutafute haki zetu kwa Mungu, maana tukitafuta haki zetu kwa mwili tutaziacha, tutamwacha Mungu na Mungu hatatuacha. Tazama sasa jinsi tulivyoweka amri na kuweka amri zetu kwamba kila mtu avae jinsi anavyotaka, kwamba kila mtu akae jinsi anavyopenda, kwamba kila mtu afanye jinsi anavyotaka. Sasa tazama, nchi imegeuka, mavazi yetu yametuweka unajisi. Utakuta mwanamke amevaa kipanti. Let me use this language. Najua utasema labda ni abusive language, but lakini mwanamke kutembea na nguo za kuonyesha uchi wake si vyema. Maana hizi nguo zinaweka wanaume wengi unajisi, si vyema. Na katiba yetu imesema kwamba kila mtu avae jinsi anavyopenda. Don't you see that mnamkufuru Mungu? Na huku unatumia maandiko kwamba Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. My friend, kama Mungu haangalii mavazi, kwa nini wakati Adamu na Hawa walikuwa uchi alichukua hatua ya kwenda kuwafunika? Ina maana kwamba hata Mungu hapendi kuangalia uchi wako. Hapendi watu wawe uchi.
So unapokuwa uchi, who are you? Kama Mungu anaweza chukua hatua, achinje mwana kondoo, mbuzi, aweke ngozi, atengenezee mwanadamu ili amvike uchi wake usionekane. Je, ni vyema wewe kuuonyesha kwa watu? Ina maana Mungu hapendi uchi wa mwanadamu. Mungu hapendi kuona vitu vya aibu. Mungu hapendi. Na kuna ufunuo mwingine unapatikana kwa sasa, inasema kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Na Mungu huyu alipoona mwanadamu mfano wake umekuwa uchi, Mungu hakutaka kujionyesha uchi wake. Aliwahi akajifunika. So Mungu alijifunika uchi. So kama ni Mungu anaishi ndani yako, mbona unakuwa uchi? Unasema kila siku unaenda kanisani. Unasema kila siku wewe ni muumini mzuri. Unasema kila siku unaimba kwaya, unaabudu, unahubiri, unafanya nini? Lakini je, Mungu kama yeye aliona wakati alikuwa uchi akafunika, who are you? Utatuambia nani anakaa ndani yako? Maana kama wewe ni mfano wa Mungu, kwa nini haufuati sheria za Mungu? Kwamba Mungu alipoona mtu akiwa uchi alifunikwa. Na mbona ukizaliwa, mbona ulifunikwa? Mbona hungekuja duniani ile siku ya kwanza useme mimi sitaivalishwa nguo? Si mambo yote yametokea. Kuna watu Mungu alituma message akasema wasinyolewe vichwa vyao. Kuna watu Mungu ameshaifanya kwa njia zake zote, lakini sijaiona amesema mtu fulani abaki uchi maisha yake yote. So who are you? Na huwezi kukufuru mambo ya Mungu. Kwa sasa inaweza kukwambia kwamba don't bring confusion. Hata vinguo ambavyo watu wanavaa, utakuta mzee miaka 40, miaka 35, miaka 40, miaka 50 amevaa stocking, amevaa nguo yenye inamshika ni kama stocking. Utakuta siku hizi mtu ambaye anajielewa kuna akili zake, ameenda na shilingi zake 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, ameenda kuchagua nguo ambayo imezeeka, wanasema unfinished, nguo ambayo haijamaliza kutengenezwa kwa kiwanda. Hata kiwanda chenyewe hakijamaliza kuitengeneza. Wewe na akili zako timamu umeamua kwenda kuchukua nguo ambayo haijamalizika kutengenezwa, nguo ambayo iko useless. Hata kiwanda hakijaidhinisha kwamba nguo hii tumemaliza kuitengeneza. Unavaa nguo ambayo haijaidhinishwa. What is the meaning of unfinished? Ni kumaanisha hiyo nguo haijamaliza kutengenezwa. So wewe ni mwibiaji, uliiba nguo kutoka viwandani ambayo haijamalizika kutengenezwa. So you are a thief. Unajifariji kwamba umeng'ara. Mapepo wenzako yanakuambia umeng'ara. Huyu anayekuambia kwamba umeng'ara ni pepo. Unavaa miniskirt, unaonyesha mapaja yako na uko kwa kanisa. Una dance hapo mbele na mapaja yako, mengine umebana viuno, umeshona nguo, naenda unapima nguo, unaishona, unabana kiuno chako, unaweka hapo, nguo za ndani zinajichora. Ukikatika hapo mbele unafanya unajisi kwa madhabahu ya Mungu. Watu wanakuambia umeng'ara. Hayo ni mapepo mwenzako yanakuambia umeng'ara. Achana kubana viuno, maana this you are bringing confusion in the church. Kanisa limekuwa confused. Utakuta mtu amebana kiuno, ana katika hapo mbele. Wanaume wote unaona wanaangalia hivi, wanaangalia hivi, wanachunguza, wanaangalia. Kumbe ni kiuno ambacho kimefungwa.
Jamaa anafunga kiuno kisha anaenda kucheza hapo mbele. Aimu yake si kuchezea Mungu, aimu yake ni kukamata akili, ni kuleta confusion. Watu wengi hata wameangusha wachungaji kwa njia hiyo. Maana nani inafungwa, inafungwa, inakosa kupumua, inafungwa kabisa, inakosa, nafunga kiuno, unaenda kucheza cheza hapo kanisani, unaleta unajisi kanisani, unaleta confusion. Sasa unaona wanaume wanaangalia saa na wanachunga huyu mdada asiondoke. Akiondoka wanaona wanaume wanawahi nyuma, tusaidie namba yako. So you are bringing confusion. Pastor anahubiri, watu hawasikilizi, wanaangalia ni saa ngapi watoke nje waombe namba. Maana huyu mdada hiki kiuno kilichezeshwa hivyo, kuna nini ndani? Inside nini iko? So wanaleta unajisi hata kwa wanaume. Utakuta huku nje mubaba anaingia kwa baa, kijana wake anaingia kwa baa. Huyu msichana mmoja tu wanaenda kulala naye, baba analala naye anatoka, kijana anaingia, kijana analala naye anatoka, baba anaingia. So babu umelala na wake wa watoto wako, na baba na wewe kijana umelala na mke wa baba yako. Usisubiri kubarikiwa. Mungu amekasirika na hiyo nchi. Mungu atakasirika na hiyo familia. Mungu anafanya atakasirika na ataachia mapepo yaje yawamalize katika jina la Yesu Kristo. Naomba tugeuke. Utakuta mubaba pamoja na akili zake timamu analala na mke wa jirani yake, wanazaa hapo watoto, kisha watoto hao wanaoana hapo na hapo. My friend, tunaleta confusion kwa familia zetu. Ndio maana unaona siku hizi magonjwa, kuna magonjwa mengine ya aina mbalimbali ambayo hata hayaeleweki, mengine tiba yake haipatikani, maana kwa sababu huyu anaenda analala na mpango wa kando hapo karibu, anaenda analala na mpango mwingine hata Migori, analala na mpango mwingine huko sijui Garissa, mwingine anaenda Narok, mwingine anaenda Turkana, mwingine anaenda Mount Kenya, mwingine anaenda Mombasa, mwingine Nairobi, mwingine Kisumu. Unalala na mtu huko, unapatana naye mtoto, mtoto wako atakuja kuoa huyo mwana, huyo msichana ama huyo kijana. Vitu vyenye watazaa vinakaaje? Watoto hao wakiomba hata kwa Mungu baraka, hawatabarikiwa. Maana sasa utaoaje dada yako? Halafu uombe kwa Mungu barikiwe. Nchi itateseka kwa sababu ya kutojua mambo haya. Nchi itapigana, nchi itafanya maandamano pasipo kujua mambo haya. Wanadamu tumekuwa wajinga kiasi gani? Tunalala hata na wanyama. Wewe na akili zako timamu, utalalaje na mbuzi? Utalalaje na ng'ombe? Utalalaje na kondoo? Unalalaje na umbwa? Wewe mwanamke uliye na akili, mbona umeolewa na umbwa? Mbona unaenda unalala na umbwa? Mbona unaenda unalala na wanyama? Mbona wewe mwanaume una akili nzuri, sura nzuri, mbona unalala na wanyama? Mungu atakasirika na sisi. We are here tumelegalize kwamba nikipenda mwanaume mwenzangu ni muoe. Who can marry me? Mimi niende nioe mwanaume mwingine ama niolewe na mume mwingine? Hiyo ni sheria gani hiyo? Na Mungu amekutengenezea mwanamke. Unaenda unaoa mke mwanaume mwingine, unaenda unaoa mke mwingine. Mnafikiria Mungu atatupenda? Mnafikiria Mungu atatupigia makofi kutoka mbinguni? Mnafikiria Mungu atacheka mbinguni? Mnafikiria Mungu atafurahia na matendo haya? No, we cannot do this. Hatuwezi fanya hivyo. Hatuwezi. Hatuwezi kabisa. Siku hizi unasikia hata bwana ako na watoto na amelala na msichana wake. Utasikia siku hizi mama ako hapo na vijana wake, ameoa kijana yake mmoja. Utasikia mama anaacha familia yake, anaenda kuoa sugar, anaenda kuoa kijana mdogo. Siku hizi kuna mashuga mami na mashuga dadi. Hao mashuga dadi wanaoa watoto wao, hao mashuga mami wanaoa vijana wao, wengine wanaoa wajukuu wao. Unalala na watoto wako. What kind of life are you living? Na unaomba Mungu akupe maisha marefu, na unaomba Mungu akubariki. Tutaombaje Mungu atubariki na ili hali tumekosea? Hakika siwadanganyi, uchumi wa Kenya utazidi kuwa mbaya, uchumi wa nchi utazidi kuwa mbaya, maana zile sheria tumejiwekea zenyewe zinatutesa zenyewe. Hata mbinguni Mungu akizitazama anasema, shetani, fanya kazi yako. So tujiangalie zaidi hizi sheria ambazo tumeweka sahihi kwa sababu ya kuungana na mataifa yaliyofanya hivyo vitu. My friend, we are losing ourselves. Kenya, nchi yangu, Mungu alikupenda zaidi. Na kama kuna mataifa ambayo yalijulikana kwamba yana Mungu ni nchi ya Kenya. Maana kama kuna taifa ambalo hata wimbo wake wa taifa unasifu Mungu, unaita Mungu, ni nchi ya Kenya. Mulipotelea wapi? Hizi tamaa za mwili zilitoka wapi? Huwezi kuniambia taifa langu kwamba wanawake wamekuwa wachache hadi wanaume waoe wanaume wenzao. Kenya kuna wanawake wengi, huwezi kuniambia wanaume wamekosa wanawake, kwamba uhalalishe ndoa ya wanaume, ndoa ya jinsia moja, kwamba tukubali kwamba wanaume waoe, waje waoe wanyama, kwamba tukubali kwamba watu waliokuwa wameolewa katika ndoa waje waoe watu vijana wetu, wamama wa Kongo waje waoe vijana wetu. What is that? Kenya nchi yangu, God loves you. Lazima tubadilike, lazima tubadilike. Nchi isipogeuka, maandamano, maajali, umwagaji wa damu wa kila aina hautaisha katika nchi hii, na uchumi utazidi kuwa mkubwa, utazidi kuwa wa juu, uchumi utaenda utaharibika zaidi. Hata mkitafuta maspecialisti wa uchumi wa economy, hata mkitafuta watu aina gani, hata mkibadilisha cabinet, mweke cabinet ya economy, hata mfanye nini, my friend, Mungu anakasirika. Mungu akichunguza katiba zetu, akiona sahihi zilizowekwa, anaharibu mambo yote. My friend, hatuwezi sema watu waoane. Watu siku hizi ni walevi, wanakula vitu wanavyopenda. Watu wamefanya vituko vyote, watu wanalala na wanyama, watu wanafanya vituko. Watu, Mungu amekasirika zaidi na sisi. So nchi yangu, Mungu anakupenda. Utakaposoma hiyo mstari Leviticus 18 verse 1 to 24, you can see yourself what is there, what is God saying about us. Nini Mungu anatuonya tusifanye? Na hayo Mungu ametuonya tusifanye ndio tunayafanya kwa tamaa za miili zetu. Omba Mungu atubadilishe, kanisa libadilishwe, likatazame mtazamo mpya. Kanisa linafaa kuwa hata na mavazi yake, lakini makanisa yetu siku hizi ndio watu wanatembea uchi, ndio watu wanazini, ndio watu wanaibiana wake. Ukitaka mke wako aibiwe, mpeleke kanisani. Ukitaka upate mke mzuri mrahisi, nenda kanisani, unapata mke kiurahisi. Hata mwimbaji unalala naye jinsi unavyopenda na anaamka anaenda kuabudu Mungu. Hata mhubiri anaenda analala na wewe na anarudi kuhubiri. My friend, confusion imeletwa madhabahuni. So Mungu amekasirika. Mungu amekasirika. Siku hizi tunapanda madhabahuni tukiwa tunatoka kwa uzinzi. Unatoka kwa uzinzi, unashika mic, unapanda hapo unahubiri. Unasema jinsi Mungu anavyosema.
Unakemea watu waache uzinzi, na ili hali wewe unachagua wako ambao unaenda kumshughulikia pia. Ndoa zetu zimeharibika kwa sababu ya confusion. Hata yule aliye kwa ndoa haamini kwamba ameolewa, anafanya vituko kama asiyeolewa. Confusion. So my friend, we need to change our life. We need to change completely. We need to come back and see where confusion come from. Shetani ametuwekea vitu ambavyo tunaona ni vizuri. Anakuweka kiwango kwamba unaweza ona kwamba unatenda haki mbele za Mungu, lakini ukichunguza vizuri kitu hiki sio haki mbele za Mungu, ni haki mbele ya shetani. Yale mambo yote ambayo tunafanya, tunajipendekeza, tunaona ni haki zetu, tunaona tunafanya vizuri, lakini mbele za Mungu tunafanya vituko. Mbele za Mungu tunashangaa. Ndio maana unaomba ubarikiwe, hubarikiwi. Ndio maana unaomba upone, huponi. Ndio maana unaomba upate muujiza, haupati. Utatendewaje muujiza na ili hali wewe ni mtu umebeba mke wa mtu, ili hali wewe ni mtu ambaye umelala na wanyama, ili hali wewe ni mtu ambaye umevaa hata vimini skirt, ili hali wewe ni mtu umeoa dada yako, umeoa mke wa baba yako, umeoa vituko hapo, umekaa na watu wengine kimwili ambao hufai kukaa nao. My friend, what is this? Unaoaje mke mwingine na umeoa mwingine? So tumetawaliwa na roho ambazo si zetu. Confused. Tumekuwa confused completely. So tusipoangalia vyema tunaelekea pabaya, tunatumbukia. And it is a time to change. Ni mapema zaidi tunaweza kubadilika. Hakuombea mahali ulipo popote unaponitazama kutoka, Mungu wa mbinguni akubadilishe. Mungu wa mbinguni akutende mema. Mungu wa mbinguni abadilishe maisha yako. Kama umeshawahi enda kwa baa, kalala na msichana yeyote huko, kisha hata babako anaweza enda huko alale naye, tafadhali. Najua wengine wetu tumeokoka, lakini yale tuliyoyafanya tuliassume kusema kwamba yote yamekwisha. Tuliassume kuingia kwa kanisa. Unajua kuna mtu hata leo hii watu wengi wanapoingia kanisani, zile mbinu wanapokelewa nazo zinawafanya wasitubu zile dhambi za kitambo, so wanaishi nazo. And yet tunahesabu kwamba tumeokoka. Mtu akiokoka lazima afanyiwe deliverance, akombolewe, atoke katika ule ufalme mwingine. Lakini kumbuka kwamba hata mtu huenda ugenini na akaishi huko, lakini kwao ni kwingine. Na ujue kwamba unapoadapti mtoto lazima uchukue dokumenti zote ziandikwe kwa jina lako. Everything must be changed. Lakini siku hizi Mkristo akikuwa adopted kutoka ulimwengu wa giza, huwa hawaandikishi dokumenti zake huku. Dokumenti zake ziko huko na yeye yuko upande huu. So ndio maana tunapoteza Wakristo wengi. Maana mtu huyu alikuja tu akasema Bwana asifiwe, na siku hizi watu wengi hawana uoga. Hata mtu ambaye hajaokoka huwa anajifunika tu, anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mtu ukisema nimeokoka, Yesu ni Bwana, watu hawakufuatilii, mchungaji hakufuatilii, mchungaji hafuatilii maisha yako, maana umeshasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. So watu tunabaki kuishi katika ulimwengu ule mwingine, lakini tunajiitia kwamba tuko katika ufalme huu. Tumejiegemeza katika ufalme wa Mungu, lakini tumesimama katika ufalme wa Shetani. So tunaposimama katika ufalme wa Shetani na tumejiegemeza katika ufalme wa Mungu, sisi si wa Mungu. So tuache. Na ndio maana unaona mtu anakuja kanisani lakini anafanya uzinzi. Mtu anakuja kanisani lakini mavazi yake sio ya kiungu. Mtu anakuja kanisani lakini tabia zake zile za kitambo ziko. Mtu anakuja kanisani lakini masengenyo ni yake yote. Mtu anakuja kanisani lakini yeye kwa kudhulumu ni zaidi. Mtu anakuja kanisani lakini vituko vingi vinamwandama. Kwa kijiji yeye haelewani na mtu yeyote, lakini akisimama kanisani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. So hata wewe uliye hapo, licha ya kuwa umekaa kanisani muda mrefu, acha kujiegemeza. Let us change our ways. Wacha kujiegemeza, badilisha mienendo yako. Tubu leo, tubu leo, rudia Mungu completely. Wacha kukaa pande huu, umejiegemeza. Eti una mavazi ya kuvaa Jumapili peke yake ya kanisani, lakini siku zingine sita zote unatembeaga uchi. Eti unakuwa mnyenyekevu Jumapili tu kwa masaa 2 ama 3, lakini masaa yote siku sita wewe kinywa chako ni kichafu. Eti unakuwa mtu ambaye tukikosewa Jumapili unashukuru, unaambia mtu aliyekukosea asante, Mungu akusamehe. Lakini siku sita zingine mtu akikukosea unaharibika, mnapigana. So this is a time for you to change. Imefika mahali sasa uchange. Imefika mahali uchange, uokoke completely. Okoka kuanzia leo, uwe new person, uwe new member of God, uwe new daughter, new son of God. My friend, wacha kujiegemeza. Acha kujiegemeza katika ufalme wa Mungu, na ili hali unajua uko katika ufalme wa shetani. Maana vitu unavyovifanya, matendo yako unayoyafanya yanadhihirisha kwamba wewe umejiegemeza tu kwa ufalme wa Mungu, ili hali misingi yako iko katika ufalme wa shetani. So let us change today. Let us change from today and be delivered from the kingdom of darkness to the kingdom of God. I don't want to lose you. Sijakuja hapa kukupoteza. Nimekuja hapa kukombolewa. Sijahubiri ili nikupoteze. Nimehubiri ili ukombolewe. Toka katika roho za confusion. Usikuwa confused na mambo ya ulimwengu. Maana densi zingine hata zimekuja kanisani za kuconfuse kanisa. Kanisa linaona linadansia Mungu, kumbe mnasifu mapepo kuzimu. Hata mapepo kuzimu yanaungana na nyinyi kudance. Mnadhani mnamwimbia Mungu, kumbe mnadansia mapepo kanisani. Maana you are very much confused. Hiyo mastailo mnaocheza, mnachezesha viuno. Mnachezesha viuno, mnaleta mastaili mengine kanisani. Eti mnacheza staili zingine, mnasema mbona tulikuwa tunacheza miziki huko nje? Mbona tulikuwa tunacheza matohara huko nje? You take that style zenye mlikuwa mnatumia huko kwa shetani, mnazileta hata kwa madhabahu ya Mungu. Vitu vya ulimwengu wa giza mmekuja kuvitumia katika ulimwengu wa nuru. Mungu atawakataa na Mungu atakataa hilo kanisa na Mungu atawaangamiza completely. Maana hizo style mlikuwa mna dance huko. Mtu akiokoka anakuwa na maisha mapya, na mtu huyo anakuwa kiumbe kipya. Wewe uliokokaje na unakumbuka vitu mlivyokuwa mkifanya huko? Kama unakumbuka vitu ambavyo ulikuwa ukifanya huko, dansi ambazo ulikuwa unafanya huko, kulala na wasichana ulikuwa unazini huko, ulikuwa unalewa huko na unakumbuka, ulikuwa unafanya vituko huko na unakumbuka, bado uko katika ufalme huo. Maana wewe si mtu mpya. Ya kale yanafaa kusahaulika, ya kale yanafaa kupita. Wewe uko na nyimbo za kitambo. Hata saizi tukikuuliza, unajua zile nyimbo ulikuwa ukidance. Ulikuwa ukidance hizo nyimbo na staili zake ziko katika kichwa chako. Na unasema wewe ni kiumbe kipya. You are not a new creature. Wewe ni kiumbe cha ulimwengu wa giza. Nili hali tumekuja kushangaa nuru. Ni vile tumekuja kushangaa nuru, kumbe kuna kuaga na nuru.
Lakini wewe ni kiumbe cha giza. Kuanzia leo ukombolewe. Hizo staili za kudansi zenye ulidansi kitambo hicho zipotee, zifutike. Hizo nyimbo zenye ulikuwa na dance, maana unajua hata beat zake, hata zikichezwa tu unajuaga hiyo ni wimbo gani na staili yake unaijua. So ndio unaleta kanisani unasema tulikuwa tuna dance huko, now we must dance here. You are very much confused. Mchungaji, tuelewane. Utakaporuhusu kanisa lako kudance zile staili za ulimwengu wa giza, kanisa lako ndivyo linatekwa, na washirika wanatekwa, na wewe unatekwa, mnakuwa katika ufalme wa giza. Hata mkiita Mungu haitiki. Mungu haji hapo. Maana Mungu hajakosa staili za kudansi. Mungu hajakosa vitu vya kumsifu. Hii Mungu anasema hata miti inamsifu, hata mawe. Cheki vile miti inavyocheza, hata upepo unapokuja, jinsi miti inavyocheza, inacheza kwa kumtukuza Mungu. And you are there, unatingiza viuno, unakatikisha viuno, unacheza, unashika kichwa, unakatikisha viuno. Who told you that hiyo ni style ya Mungu? Nani alikwambia ni style ya mbinguni? Wapi ulisikia imeandikwa Daudi alicheza akashika kiuno akakatika? Daudi aliruka. So kuna mbinu za kusifu Mungu hadi Mungu anafurahi. Na kuna mbinu za kuchukiza Mungu. Mnamtukuza shetani, mnamchukiza Mungu. So tuache vituko zetu. Tuache kufurahisha mwili. Tuache kucheza kwa mawazo yetu. Tuache kuhubiri kwa mawazo yetu. Tuache kutenda mambo kwa mwili, bali tutende kwa roho. So from today tuokoke upya, tuanze upya, tuje na mbinu mpya. Let us come spiritually, not physically. Let us change our mind to spiritually. Wacha tutoe akili zetu kimwili, tuweke akili zetu kiroho. Tufikirie mambo kiroho na turuhusu Mungu atuongoze katika ufalme wake. Tusiende kwa Mungu kisha tukawa wakosoaji. Sawa? I think you are together and I thank you kwa sababu umewatch. Na kushukuru maana umetazama kipindi hiki, na nakushukuru kwa kusikiza neno hili, na naomba Mungu akugeuzie maisha. Mahali ambapo umepotea ubadilishiwe maisha, uwe na maisha mapya, uwe na mianzo mpya, uanze upya, wokovu wako uanze upya, na usome hicho kitabu, uangalie, utazame vizuri, usije ukaenda kinyume na Mungu, ili Mungu akubariki mahali ambapo umekosea. Wengine tulilala na makazi, ni wengine tukalala na madada zetu, na hatujawahi ambia Mungu tusamehe. Hatujawahi ombolezea hivi vitu tulifanya. Tuliingia tu katika ufalme wa Mungu tukanyamaza. Hatukuwahi ombolezea kitu, hatukuwahi omba Mungu tusamehe kwa hili. Lakini tunabeba mabaibo zetu tunaingia kanisani, lakini hatujawahi ombolezea hizi tu ambazo tulifanya. Na ziko zinatukula. So let us come back, tuvunje hizi ambazo tulifanya, kisha tubuild zingine. Tunahitaji sisi wengine tunajenga ukuta juu ya ukuta mwingine. Tunajenga ukuta juu ya mchanga. We need kutoa hiyo mchanga tuweke foundation mpya. Tutakapoweka foundation mpya, hata tukiomba neno moja, Mungu wa mbinguni anatusikia. Haihitaji tuombe mambo mengi, tulie na kugaragaza ndio Mungu atusikie. We need to say a word. Elia alisema neno moja kwamba mvua isimame kwa miaka 3 na ikasimama. Elia alisema moto na ushuke kutoka mbinguni na ukashuka. Elijah, huyu mzee aliyekuwa na upara, alisema neno moja kwamba Watokea wakule vijana na ikatokea. Why? Kwa nini sisi? Kwa sababu ya ukosefu wetu. Tunaomba Mungu miaka mingi na hajibu. Tunahisi kwamba Mungu ako mbali na sisi, lakini Mungu ako hapo karibu. Anatutazama. Anatutazama tu. Ule vituko vyetu tumefanya ndio tu vinasababisha Mungu asijibu mapema. Tunadhani Mungu ako mbali, kumbe Mungu ako hapo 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 hapo, na ako na sisi hapa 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 hapa. Hata hapa nilipo Mungu ako na mimi hapa hapa, lakini kwa vile vituko nimefanya ndio maana hanijibu, ananyamaza tu. Lakini Mungu akipendezwa na sisi anajibu chap chap, anajibu chap chap, anajibu chap chap, and very serious directly. So tugeuze mawazo yetu, tugeuze mbinu zetu, tumtukuze Mungu na tutubu mambo yetu, tufanye mambo upya. Let us confess our sins and God will hear us, God will answer us, God will defend us, God will bless us abundantly. Acha Mungu wa mbinguni akubariki usiku wa leo. Acha Mungu akupe kibali kipya. Acha Mungu akupe uwezo. Unapotazama kipindi hiki, naomba Mungu akubariki zaidi. Naomba Mungu akupe nguvu mpya za wokovu. Naomba Mungu akupe jambo mpya. Naomba Mungu akutendee, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Na ukumbuke kusubscribe, maana ukisubscribe na utumie mwenzako that link atapona. Naomba Wakenya wote tusubscribe, halafu tutumiane, tuone kama nchi yetu inaweza pona. Utakapotumia wenzako wawili, mwingine atumie wenzake wawili, mwingine wawili, nchi yetu yote itakapotazama hata ujumbe huu na kusikiliza kwa makini, tutakapogeuka wote, Mungu wetu atatubariki na uchumi wetu utakuwa salama, maisha yetu yatakuwa salama, hatutalia, hatutasikia vifo, hatutasikia maajali, hatutasikia maandamano, hatutasikia jambo lolote, hatutalaumu viongozi kamwe. Hatutawahi kaa tulaumu viongozi kwamba ni wabaya, lakini tutabaki kumshukuru Mungu. Naomba taifa hili ligeuzwe liwe moja, na taifa hili ligeuzwe liwe wana wa Mungu completely. I pray for Kenya. I pray for the world, for the whole world to be saved completely. Mungu awabariki, awabariki na watende mema. Amen. Shalom, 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 shalom.